Mheshimiwa Rais, nikupe taarifa, mnamo tarehe 8 mpaka tarehe 12 kumekuwa na mvua katika mkoa wetu wa Arusha. Mvua hiyo haijatuacha salama. Yako maeneo yaliyoathirika katika miundombinu, wako wananchi ambao nyumba zao zimejaa maji na matope na wengine kukosa makazi. Lakini kwa bahati mbaya tumepoteza ndugu zetu 6 kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Tunaomba Mwenyezi Mungu azilaze mahala pema peponi roho za marehemu na aendelee kutunusuru na mvua zinazoendelea kunyesha ili zifanyike kuwa mvua za baraka. Rai yangu kama mkuu wa mkoa ni kuwaomba hasa madereva wa vyombo vya moto. Leo alfajiri tumepata taarifa ya dereva aliyekuwa amebeba wanafunzi wa shule tena wenye umri wa miaka 5 mpaka 12 aliyelazimisha kulipitisha basi hilo na hatimaye kupelekea kifo cha mwanafunzi mmoja na wengine 7 mpaka sasa tunaendelea kuwatafuta hatujawapata. Nitoe rai kwa madereva bodaboda, waendeshaji wa vyombo vya moto, pale ambapo wanaona mvua inanyesha au kuna maji mahala, ni vyema tukawa na subira ili tusije tukaingiza taifa na familia kwenye majonzi makubwa ya kuwapoteza ndugu zetu. Mheshimiwa Rais, nikupe taarifa, mnamo tarehe 8 mpaka tarehe 12 kumekuwa na mvua katika mkoa wetu wa Arusha. Mvua hiyo haijatuacha salama. Yako maeneo yaliyoathirika katika miundombinu, wako wananchi ambao nyumba zao zimejaa maji na matope na wengine kukosa makazi. Lakini kwa bahati mbaya tumepoteza ndugu zetu 6 kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Tunaomba Mwenyezi Mungu azilaze mahala pema peponi roho za marehemu na aendelee kutunusuru na mvua zinazoendelea kunyesha ili zifanyike kuwa mvua za baraka. Rai yangu kama mkuu wa mkoa ni kuwaomba hasa madereva wa vyombo vya moto. Leo alfajiri tumepata taarifa ya dereva aliyekuwa amebeba wanafunzi wa shule tena wenye umri wa miaka 5 mpaka 12 aliyelazimisha kulipitisha basi hilo na hatimaye kupelekea kifo cha mwanafunzi mmoja na wengine 7 mpaka sasa tunaendelea kuwatafuta hatujawapata. Nitoe rai kwa madereva bodaboda, waendeshaji wa vyombo vya moto, pale ambapo wanaona mvua inanyesha au kuna maji mahala, ni vyema tukawa na subira ili tusije tukaingiza taifa na familia kwenye majonzi makubwa ya kuwapoteza ndugu zetu. Mheshimiwa Rais, nikupe taarifa, mnamo tarehe 8 mpaka tarehe 12 kumekuwa na mvua katika mkoa wetu wa Arusha. Mvua hiyo haijatuacha salama. Yako maeneo yaliyoathirika katika miundombinu, wako wananchi ambao nyumba zao zimejaa maji na matope na wengine kukosa makazi. Lakini kwa bahati mbaya tumepoteza ndugu zetu 6 kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Tunaomba Mwenyezi Mungu azilaze mahala pema peponi roho za marehemu na aendelee kutunusuru na mvua zinazoendelea kunyesha ili zifanyike kuwa mvua za baraka. Rai yangu kama mkuu wa mkoa ni kuwaomba hasa madereva wa vyombo vya moto. Leo alfajiri tumepata taarifa ya dereva aliyekuwa amebeba wanafunzi wa shule tena wenye umri wa miaka 5 mpaka 12 aliyelazimisha kulipitisha basi hilo na hatimaye kupelekea kifo cha mwanafunzi mmoja na wengine 7 mpaka sasa tunaendelea kuwatafuta hatujawapata. Nitoe rai kwa madereva bodaboda, waendeshaji wa vyombo vya moto, pale ambapo wanaona mvua inanyesha au kuna maji mahala, ni vyema tukawa na subira ili tusije tukaingiza taifa na familia kwenye majonzi makubwa ya kuwapoteza ndugu zetu.